Na katika makosa ambayo tunaofanya tunapotawadha, tunapoosha mikono au tunapoosha miguu, ni kwamba mtu huosha kwa juu akaacha sehemu iliyoko katikati ya vidole. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam amwambia sahabi, unapokuwa ni mwenye kutawadha hakikisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Ikhwani fillah, bado tuendelea na darsa yetu msururu ya makosa yanayofanyika au yanayopatikana katika swala, kadhalika katika tahara. Tuliweza kuanza na utangulizi katika darsa iliyotangulia na pia tukataja baadhi ya makosa, na leo insha Allah tutaendelea kuangazia makosa yanayofanyika pindi tunapotawadha na tunaposwali. Na makosa haya yanaathiri ibada yako, bali huenda ibada yako isikubalike na swala zako zisikubaliwe. Katika makosa tunayofanya katika hali ya kutawadha, tarku takhlili asabi' alyadaini warijlain, ni mtu aacha kutia maji na kutotesha na kuroesha vidole va mikono na vidole va miguu. Kivipi? Sikizeni hadithi hii. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema kama ilivyokuja katika hadithi alladhi akhrajahu Tirmidhi, qala sallallahu alayhi wasallam, atoa wasia kwa sahaba mwambia, idha tawadhata fakhallil baina asabi'i yadayka wa rijlaik, ikiwa utakuwa ni mwenye kutawadha basi hakikisha maji yaweze kufika katika ndani ya vidole yako va mikono na va miguu. Na katika makosa ambayo tunaofanya tunapotawadha, tunapoosha mikono au tunapoosha miguu, ni kwamba mtu huosha kwa juu akaacha sehemu iliyoko katikati ya vidole. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam amwambia sahabi, unapokuwa ni mwenye kutawadha hakikisha maji yaweze kufika katikati ya vidole. Ndio maana baadhi wanapotawadha wanakuwa ni wenye kuhakikisha maji hufika katikati ya vidole kwa njia mbili. Njia ya kwanza, unapoosha viganja vya mikono, unapoosha kadhalika wafanya hivi, watia vidole, wakuwa ni mwenye kuzitia vidole zingiane ili maji ifike huku katikati. Hiyo njia ambayo watu hutumia katika kuhakikisha maji imefika katikati ya vidole vya mkono. Ama vidole vya miguu, njia ni kuchukua kidole kilichokuwa ndogo na watia katikati ya vidole vya miguu. Watu wakiosha miguu huosha wakafanya hivi, la, mguu iko na vidole, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakikisha vidole vako vya mikono na vya miguu vipate maji. Sasa ikiwa utapitisha maji kwa juu, ikiwa mguu wako ndo huu, ukapitisha maji kwa juu na maji kwa chini, na hukufikisha maji katikati ya vidole, basi wewe haujatawadha na hauna swala, waliyadhu billah. Sasa ndipo ulama hutaja katika makosa ni baadhi ya watu wanakuwa ni wenye kuruka sehemu ya vidole wakawa hawahakikishi maji kufika. Wakataja kosa moja ambao watu hufanya wengi. Sijui kama kuna mtu anapeta aweza kunisaidia. Katika makosa watu hufanya, ikiwa mtu amevaa pete, mtu kuosha maji kwa juu, asahih ni nini? Hii pete ima uivue uhakikishe maji ifike, au hii pete uisongeze mbele ufikishe maji upitishe nyuma. Ahsan, ilikuwa bora zaidi ni uivue hiyo pete, tawadha, urudishe. Kama waogopa kuipoteza, isongeze mbele, osha na uwe ni mwenye kuirudisha. Na msiba huu huwapata kina mama sana, hasatan wale kina mama ambao daiman huvaa pete za dhahabu, hawataki kuvua. Kwa hivyo sahih ni mtu atoe hii pete, hataki kuitoa, ogopa, ahofia ipotee, isongeze mbele, shikisha maji na rudi. Makosa nyingine ulama wakasema ni watu kutovua saa. Hii saa ivue, osha mkono, la sivyo Ikiwa waosha juu yake, songeza mbele, osha, rudisha saa nyuma, osha. Hiyo ndo njia sahihi ya kuweza kuhakikisha. Ahsante, jazakumullah khair. Na pete kuvaa, watu wengine husema kwamba Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akivaa pete. Naam, as-sahih ar-Rasul alikuwa akivaa pete, lakini alianza kuvaa pete wakati gani? Pete alivaa pindi alipoanza kutuma ujumbe kwa viongozi wa zama hizo, alipokuwa Madina 4 years kabla kufa, katika mwaka wa Sulhul Hudaybiyah, mwaka wa 6 wa 7, miaka 4 kabla kufa, akiwa na miaka 59, akafa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 63. 4 years kabla kufa ndo alianza kuvaa pete. Kwa nini Ar-Rasul alianza kuvaa pete? Alivaa pete kwa dharura. Dharura gani? Alianza kufanyia da'wa viongozi wa walimwengu, akimtumia kila mtu ujumbe, akamtumia Qauqas, akamtumia Najashi, akamtumia zama hizo kiongozi wa Fursa, akamtumia kiongozi wa Rum, kila mmoja akamtumia ujumbe kuwalingania katika Uislamu. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, ili ijulikane imetoka kwako lazima iwe na mhuri. Kwa hivyo mhuri zama hizo viongozi walikuwa wakivaa pete na walikuwa na stamp yao, alama ya stamp wakiweka kwa wino, wakiweka kwa ink, kisha wakiweka kwa barua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pete yake ilikuwa imeandikwa Muhammad Rasulullah, imeandikwa Muhammad Rasulullah. Sasa wale viongozi wa zama hizo wakiona hiyo muhuri, ndipo walikuwa wakiitumia, wakifahamu kwamba imetoka kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hiyo ni dalili kwamba imetoka kwake kupitia muhuri hiyo. Alipokufa ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, kiongozi akawa ni Khalifati Rasulillah Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, akaendelea kutumia pete hiyo akivaa barua yochukua na kupiga muhuri. Alipokufa Abu Bakr radhiyallahu anhu, akawa kiongozi Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, akachukua pete, akawa anapopiga muhuri kwamba amri imetoka kwake, yatumia hiyo pete imeandikwa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akichukua na akipiga muhuri. Alipokufa Umar radhiyallahu anhu, kiongozi akawa ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, Dhunnurain. Uthman radhiyallahu anhu akaendelea kutumia kama muhuri, lakini siku moja alipokuwa akitawadha katika Abyar Ali, ambapo hivi sasa iko Masjid al-Miqat, Masjid al-Miqat au Abyar Ali, alitawadha, alivua ile pete katika kisima na hii pete ikaanguka ndani ya kisima. Masahaba wakaingia wakatafuta kwa muda mrefu na hawakuipata hiyo pete, na ikapotea hivyo, na ikawa ndo mwisho wa pete aliyekuwa akivaa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa pana swali, kuvaa pete ni sunna? Si sunna. Kuvaa pete si sunna. Kuvaa pete Mtume sallallahu alaihi wasallam alivaa kwa ada na kwa dharura. Ni kama vile baadhi ya vijana wetu wanashindwa kufahamu sunna. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiachilia nyele zake. Sasa wengine wakasema vijana wetu hasatan wa zama hizi wanaachilia nyele zao nyingi, wakisema hii ni sunna. Lakini as-sahih ni kwamba nyele alikuwa akiachilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, it was the common thing. Waarabu walikuwa wakivaa zama hizo, wakiachilia nyele zao, wakivaa kanzu, wakivaa mavazi. Kuna shekhe mmoja alikuwa amevaa suit na tai, akaenda kufanya da'wa nchi ya Faransa. Vijana wengine waliokuwa na hamasa wakaanza kumwambia, wakaanza kumuuliza maswali kwa kutaka kumwambia kwa nini wavaa suit na tai. Wakamwambia, Sheikh, Ar-Rasul alikuwa akivaa nguo gani? Zama zake alikuwa akivaa nguo gani? Akamjibu, na Sheikh alikuwa yajua hao wanaelekea wapi. Akamwambia Ar-Rasul alikuwa akivaa nguo ile ile ambayo Abu Jahal alikuwa akivaa, design moja. Bimaana hiyo ndo ilikuwa ada zama hizo. Mahali shahid ni kwamba ni vizuri waumini watafautanishe baina sunna na ada za zama hizo. Kuachilia nywele Mtume sallallahu alayhi wasallam haikuwa ni sunna. Kwa hivyo ingekuwa ni sunna, sisi pia tungeachilia sote tukitafuta thawabu. Lakini mwenye kuachilia nywele yopata thawabu? Hasha, hapati thawabu. Nafikiri imefahamika.
Kwa hivyo ili kufahamisha watu, Mtume sallam kweli alikuwa akivaa pete kwa kidole kilichokuwa kidogo, akivaa pete. Kwa hivyo mtu akivaa hakatazwi wala hapongezwi wala hana thawabu. Nafikiri inafahamika, sio? Na mtu ikiwa yuwavaa mwanamme hakatazwi, kwa sababu Rasul alikuwa akivaa japokuwa haikuwa ni sunna, lakini asitarajia akivaa pete yupata thawabu. Hakuna thawabu hapo. Na ikiwa umeamua kuvaa pete, basi hiyo pete isikuwe sababu ya swala yako kutokubaliwa, kwa sababu hupitishi maji. Suluhisho, vua hiyo pete, osha mkono wako vizuri, la sivyo hiyo pete isongeze mbele, pitisha maji na urudishe. Nafikiri imefahamika. Kuna nukta moja muhimu kuhusiana na pete. Kuna watu wana itikadi ya kwamba pete huvuta khairi na huzuia shari, na habari hizi zimeenea, na hii ni ushirikina. Sisi katika itikadi yetu sisi kama Waislamu, an-nafi' ad-dar huwa Allah. An-nafi' ad-dar huwa Allah. Mwenye kukunufaisha na mwenye kukudhuru ni Allah peke yake. Ikiwa madhara yatakufikia ni sababu tu, lakini ni kulingana na vile Allah alivyotaka. Na khairi haiji kwa kuvaa pete, tofauti na habari zinazoendea kwamba pete zingine ukivaa inakuvutia khairi na inakusababishia upate riziki, lakini kadhib, ni uongo. Bali mwenye kuwa na imani kama hii kafirun billah, amemkufuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema, ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Allah asema, nikiamua kumfungulia mja wangu milango zangu za rahma, hakuna mtu yaweza kufunga. Tumomba Allah tufungulie milango ya rahma. Wama yumsik fala mursila lahu min ba'di, na Mwenyezi Mungu akizuia hiyo khairi, rahma zake, riziki yake, khairi yake, fala mursila lahu min ba'di, hakuna mtu aweza kuleta baada hapo. Akiitakidi mwanadamu yoyote ya kwamba pete inachuma khairi au inakulinda au inakuhifadhi, basi wewe umemkufuru Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah. Uwe ni mwenye kuswali au mwenye kufunga au mwenye kwenda haji mara 100, kwa sababu umekuwa na imani ya kwamba kuna mwingine kando na Allah ambaye yaweza kukufaa na kukudhuru, na ukiwa na imani hiyo basi wewe hujamwamini Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah. Nafikiri nukta hii ilikuwa ni dharura nieleze kwa sababu ya habari zinazoenea kwa TikTok. For those, if you know, you know. Kwa wale ambao hawajui, msitafute habari hizo. Katika makosa ambayo tunafanya katika kutawadha au katika tahara zaidi, sawa iwe ni wudhu ama iwe ni ghuslul janaba, ni wujudu ma yamna'u wusula alma'i ila albashara, kupatikane kitu ambacho kinazuia maji isifike kwa ngozi. Ndipo ulama wakakataza tattoo na wakaruhusu hinna, wakaruhusu. Kwa nini masheikh ulama wameruhusu hinna na wakakataza tattoo, na yote ni rangi? Kwa sababu hinna maji inapita ndani yake. Ndio maana mwanamke akipaka hinna, akiosha sana, akiosha vyombo, akifua nguo, ile hinna inapotea. Kwa nini? Kwa sababu maji inapita. Tofauti na tattoo ni ink ambayo imewekwa kwa ngozi kwa kuchanachana, kwa kuweka pamoja na damu, basi hiyo inasababisha maji isifike, na ndio maana mtu akiwa na tattoo haitoki hata akioga mara 100, hata akifa. Na katika makosa iliyokuwa ni kwamba mtu kuwa na tattoo na ajue kwamba yeyote ambaye anayekuwa na tattoo azuia maji isifike kwa ngozi. Na ushahidi ya kwamba maji lazima ifike kwa ngozi, ulama wanasema wanawake zile rangi wanaopaka kwa kucha, Cutex. Kwa nini mwanamke akipaka Cutex haruhusiwi na akipaka hinna anaruhusiwa? Kwa sababu hinna inapita kwa kucha, ndio maana baada muda inapotea. Lakini hii Cutex mpaka utumie acetone, utumie aina fulani ya spirit uitoe, ndo inatoka. Katika makosa ulama wakasema, mfano wakataja na al-ajin. Mathalan, mtu amekuwa ni mwenye kukanda unga, Alafu ile unga imeganda kwa vidole, akaenda kuswali akaosha, haikutoka vizuri, lazima hakikishe ile unga itoke kwa vidole vyake. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam athibitisha ya kwamba maji lazima ifike kwa ngozi, sawaan ni wudhu ama ni ghusl. Qala sallallahu alayhi wasallam, inna as-sa'ida at-tayyib wudhu al-muslim wa in lam yajid al-ma'a 10 sinin. Mchanga iliyokuwa safi aweza kutumia mtu kama tayammum kufanya tahara, hata kama atakosa maji kwa miaka 10. Ukikosa maji ukatumia mchanga peke yake iliyokuwa safi, tahara yako iko sawa. Fa idha wajada alma, ar-Rasul asema sallallahu alayhi wasallam, pindi mmoja wenu akipata maji siku hiyo, falyumissahu basharata, ahakikishe imefika ngozi kila sehemu. Sasa ikiwa mwanamke amepaka Cutex, itafika vipi maji? Ikiwa mtu yuko na ajini ya unga hajatoa, itafika vipi maji? Ikiwa mtu kazi yake ni kupaka rangi ya nyumba au sehemu yaliko kupaka rangi, akapaka rangi, zile rangi ikagusa ngozi na haikutoka, atatawadha vipi? Itafika vipi kwa ngozi? Ikiwa mtu yuko na tattoo, itafika vipi maji kwa ngozi? Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, fa idha wajada almau falyumissa basharata, na akiwa ni mwenye kufikisha, akiwa ni mwenye kupata maji ahakikishe ifike ngozi yake kila sehemu. Alimamu Shafi'i asema, wa in kana alayka ilkun au shay'un thaqin fayamna'u almaa an yasila ila aljild lam yujizhi wudhu'uhu dhalika al'udhu hatta yuzila anhu dhalik. Alimamu Shafi'i asema, ikiwa mtu ana jambo linazuia maji sifike kwa ngozi na maji hii haijafika kwa ngozi, imma kwa sababu ya unga au kitu chochote ambayo inazuia maji isifike, ikiwa ni mkono peke yake, kwengine kote iko sawa, asema lam yujizhu wudhu'u dhalika al'udhu, hiyo sehemu au hiyo kiungo aliyoosha haijakuwa sawa wala haijapata wudhu, hata yuzilu anha dhalik au hata yuzilu anhu dhalik, mpaka atoe hiyo kitu. Kama ni Cutex atoe, kama ni tattoo atoe, kama ni rangi atoe, kama ni ajin atoe. Akishatoa, asema Imamu Shafi'i, maji ikifika kwa ngozi ndipo swala yake na udhu yake inakubalika. Nafikiri kwa hayo machache tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimis salah.